Serikali ya kaunti ya Kirinyaga imeweka sahihi mkataba baina ya serikali kuangazia swala la fedha kwa masomo yasiyojiweza kwenye kaunti hiyo. Mkataba huo wa makubaliano utahakikisha kuwa utoaji wa basari ambao ulikuwa umekwamishwa umeendelezwa ili iwe ni afueni kwa maelfu ya wanafunzi ambao walikuwa wakitarajia elimu yao kulipiwa na serikali. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru amesema kutia sahihi mkataba huu na Wizara ya Elimu ni mwanzo tu na kuwa utampa nafasi ya kutoa zaidi ya milioni 126 ambazo zimetengewa masuala ya elimu Kirinyaga mwaka wa kifedha huu.
Our investment in education is an investment in the future and for the future. We are committed to ensuring that no child is left behind as far as access to education is concerned. Through the county bursary program, we have cumulatively disbursed 540.7 million to needy students, a kitty that we improved from 49.1 million in 2017-2018 to 146 million in 2023-2024. Understanding the challenge that there was in disbursing the bursaries in 2024-2025 year, we have endeavored to solve that by signing the Intergovernmental Partnership Agreement on Support to Education with the Ministry of Education, assisted by the IGTRC, and we're in the process of gazettement, upon which this Honorable House will be given a copy as evidence to enable the county to disburse the bursary allocation for this financial year of a total of 126.5 million shillings.